Utakuwa umezungukwa hivyo. Luke chapter 5 verse number 1, soma.
Luka 5 mstari wa kwanza.
Luka 5:1.
Ikawa makutano
Ikawa makutano
walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu,
walipokuwa wanamsonga songa Yesu wakisikiliza neno la Mungu,
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
yeye alikuwa amesimama mahali kando ya ziwa Ya Genesareti.
Genesareti. Akaona vyombo
Akaona vyombo
viwili vimekaa kando ya ziwa,
viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka,
lakini wenyewe wenye kuvua wametoka,
wanaosha nyavu zao.
Hata wanaosha nyavu zao, hawajapata kitu.
Akaingia katika chombo kimoja,
Akaingia katika chombo kimoja kilichokuwa cha Simoni,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
akamtaka akiendeshe Mbali kidogo na pwani, maana watu walikuwa ni wengi hapo kwa pwani. Akawaambia Petero, niendeshe unitoe katika hii pwani unipeleke katika pwani nyingine. Ehe.
Akaketi akawafundisha.
Akaenda huko ng'ambo hiyo ingine akawafundisha watu.
Makutano ali chomboni.
Makutano mengi Akiwa pale chomboni. Yaani Yesu alipoona amesongwa songwa sana, alitafuta jinsi ya kuachiliwa ama hao watu wasimfikie, akaona ni kuingia katika chombo na kusongezwa katika kile chombo akiwa ndani ya maji, ahubiri akiwa hapo ndani ya maji, ahubiri akiwa juu ya maji, atangaze habari njema za Mungu akiwa ndani ya maji. Alipokuwa akitangaza, maandiko inasema makutano wakawa wanamsikiliza, lakini wanamuona kwa mbali, maana angali chomboni na chombo kiko katika ndani ya maji. Kuna watu wananisikia leo, lakini hawako hapa, wananisikia wakiwa mbali, wananisikia wakiwa maeneo ya mbali. Na ninatangaza hivi, wote wale wenye kunisikiliza wapatwe na nguvu za kutafuta huyu Mungu ambaye anatangaza habari zake. Wengi wananipata wakipita kwa njia, lakini wanasikia sauti. Na mimi siku ya leo natangaza hiyo sauti wanayosikia wakaifuatilie, maana si sauti yangu peke yangu, ni sauti ya mwenye aliyenituma kwao, ili nije niwaokoe, ili nije niwaponye, ili nije niwainue, ili nije niwatangazie habari za ufalme wa Bwana. Natangaza leo, watasikia, watasikia wote wale wanakuona, watasikia. Ushuhuda wako utakuandama. Nasema ushuhuda utakuandama, utakuwa na habari, maana unaendesha mwenye habari, unaendesha mwenye habari. Petero akaendesha mwenye habari. Maandiko inasema Petero baada ya kuvua samaki na hakupata chochote, akamwendea Yesu, akaenda akamwendesha Yesu. Huyu mtu ni masikini, lakini natangaza leo katika huo masikini, niendeshe, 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 niendeshe. Mimi natangaza uniendeshe, uniendeshe, maana niko nimebeba habari, nimebeba habari za ufalme. Wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye hauna kibarua, niendeshe siku ya leo, niendeshe siku ya leo katika moyo wako, niendeshe siku ya leo. Petero akamwendesha Yesu, akamwendesha Yesu, akamwendesha Yesu. Mwanaume anaendesha Yesu, huyu mwanaume anaendesha Yesu, anabeba Yesu kwa chombo chake. Ni kweli kile chombo kilikosa samaki, ni kweli kile chombo kilikosa mafanikio, ni kweli umekosa kazi, ni kweli umekosa kuendelea, ni kweli umekosa kufanikiwa, lakini kuna kitu utakosa kufanya. Utakutana mtu aliye na neno la Bwana. Anza kutangaza neno lake, anza kutangaza neno pamoja naye. Naye huyo Mungu wa huyo mtu utamuona. Nasema utamuona, utamuona huyo Mungu unatangaza habari zake, utamuona.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu hujanielewa.
Amen.
Kuna kitu uko karibu kunielewa.
Amen.
Petero ametafuta samaki the whole night.
Amen.
Zinapatikananga wakati wa usiku, wakati ule hazioni vizuri, wakati ule hazielewi nyavu, wakati ule zinaweza zikatekwa, wakati ule zinaweza zikapatikana, lakini Alipokosa, ni kweli umeteseka ukaenda kutafuta kazi imekosekana. Umeitafuta majira yale mazuri ambayo unaweza kuipata na hujapata. Nimekuja hapa nikwambie hivi, haujapata ili tukutane.
Amen.
Haujapata ili tukutane.
Amen.
Baada ya kukutana na mimi, upeleke habari zangu.
Amen. Amen.
Maana habari zangu ni za ufalme.
Amen.
Maana habari zangu ni za ufalme.
Amen.
Unikubalie moyo wako.
Amen.
Ninene neno.
Amen.
Unikubalie katika moyo wako.
Amen.
Nikutabirie.
Amen.
Nitangaze habari hizi pamoja nawe.
Amen. Amen.
Baada ya kutangaza habari hizi, hautabaki kuwa mtu wa kawaida tena.
Amen. Amen.
Hautabaki kuwa mtu wa kawaida tena.
Amen.
Hautabaki kuwa mtu wa kawaida tena. Natangaza habari hizi, zipite habari zote umesikia na hayo masikio yako za watu wakisema eti huwezi kuendelea, eti huwezi kuinuka, eti huwezi kufanikiwa. Ni kweli wanajua hilo. Ni kweli wanajua mahali walikufunga. Ni kweli wanajua vile wameongelesha anga. Ni kweli wanajua vile wameongelesha mawingu. Ni kweli wanajua vile wameongelesha mabosi. Ni kweli wanajua ile uso wamekupatia, uso ya rejection. Wamekupatia uso ya rejection. Ni kweli hiyo maneno wanajua, lakini kuna kitu hawajui. Hawajui kubeba watu walio na neno la ufalme. Hawajui kuwaendesha watu walio na neno la ufalme. Petero akajua ya kwamba anaweza akakosa, lakini kuna kitu kimoja anaweza akafanya hata kama amekosa samaki usiku mzima, anaweza akambeba Yesu ndani ya kile chombo. Usiku kilitafuta samaki akikupata, lakini kinaweza kikabeba Yesu. Na mimi leo natangaza, wale utabeba maneno yangu, wale utanibeba kwa moyo wako, utakuwa umembeba Bwana, utakuwa umembeba Bwana, na huyo Bwana utamuona, neno lake linaheshimika. Kuna watu leo wamekosa kuheshimika, maana neno la Bwana halijapata nafasi katika mioyo yao. Nimekuja nikwambie, hii neno ipate nafasi, hii neno ipate nafasi. Inatangaza hii neno ipate nafasi, inasema mara saba, hii neno ipate nafasi, hii neno ipate nafasi. Mama, hii neno ipate nafasi. Mzee, hii neno ipate nafasi. Kijana, hii neno ipate nafasi. Mara ya sita, hii neno ipate nafasi. Na mara ya saba, hii neno ipate kibali kwa moyo wako, maana hii neno vile utakapoliheshimu utafanya kazi pamoja nawe. Akamwambia, ni nani atakayenibeba? Nitatumia chombo cha nani? Petero akasema, changu kiko tayari. Kuna mtu ako tayari siku ya leo, moyo wake unaenda kuanguka. Neno hili utaenda kubadilisha maisha yake. Hii neno itabadilisha maisha yake.
Amen.
Neno ya master wako.
Amen. Amen.
Kuna maneno mengi umesikia.
Amen.
Lakini there is word of a master.
Amen. Amen.
And this word it means a lot upon your life.
Amen. Amen. Amen.
Neno la master wako, kama utakubaliana na yeye, hali itakubaliana na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Hali imekufinya.
Ndio.
Ni kweli umetafuta imekosekana.
Ndio.
Biashara umefanya hazikwendi.
Ndio.
Katika hiyo biashara beba neno la mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna watu ambao unasema, what I need is only Jesus.
Amen.
I don't need man of God. But I have come to you to tell you something. You cannot have a Jesus without his Jesus message.
Amen.
Hauwezi ukakuwa na Jesus kama huwezi ukampokea atakaye mtuma huyo Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko inasema hivi, mitume akawatuma akawaambia, kila nyumba mtakayokubaliwa ni mimi nitakuwa nimekubalika.
Amen.
Na leo nafanyika kuwa mtume, leo nafanyika kuwa mitume, ninafanyika kuwa mitume mahali hapa.
Amen.
Yoyote atakayenikubali, sio mimi amenikubali tu, bali amemkubali aliyenituma.
Amen.
Natangaza maneno haya, yapita maneno ya fahamu ya wanadamu, maana wanadamu wanafahamu Yesu, lakini hawafahamu watumishi wa Yesu. Wanadamu wanafahamu neno la Bwana, lakini hawafahamu watumishi wa Bwana. Leo natangaza, nimekuja kama mtumishi wa Bwana, nimetumwa niseme hivi ya kwamba kile kimeshindikana kwako kinaweza kikafanya kazi. Kama mtu wa Mungu akipata nafasi katika moyo wako, kama mtumishi wa Mungu akipata nafasi katika anga yako, miujiza itatendeka, miujiza itatendeka.
Amen.
Neno waliosema ya kwamba imeshindikana, wakarudi wakasema hivi, lakini kwa neno lako. Petero akasema kwa neno lako, mimi natangaza kwa neno lako, kwa neno lile ninaachilia leo, kwa hilo neno miujiza utafanya, miujiza utafanya, wewe utafanikiwa. Natangaza hivi, utafanikiwa, utafanikiwa. Hapo hapo mahali ulikesha ukitafuta hukufanikiwa, hapo hapo ulitafuta haukupata usiku mzima. Ile nyakati ulikuwa na stahili kupata na hukupata, nitakutuma nyakati zingine ambazo ni nyakati hazistahili, lakini utapata. Nasema utapata.
Amen. Amen.
Petero akaambiwa hivi,
Amen.
shusha nyavu zako hapo.
Amen.
Baada ya chombo chake kutumika na Yesu, wale utakubali nikutumie, wale utakubali kutumika kwa hii madhabahu, baada ya kutumika, Kuna thawabu.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza kuna thawabu.
Amen.
Hakuna kupoteza.
Amen.
Ufalme upotezangi.
Amen.
Hapa katika ufalme, yoyote anaye deposit kitu chochote hapa hakitaenda bure, hakitaenda bure. Sadaka zako hazitaenda bure, dhabihu yako haitaenda bure, kujitolea kwako hakutaenda bure. Natangaza haitaenda bure, haitaenda bure mama. Hiyo kuku uliyotoa haitaenda bure, hiyo pikipiki uliyotoa. Hata wengine wanakuja watatoa magari, watatoa mashamba, hayataenda bure, maana ni katika ufalme. Hakuna akopeshaye ufalme akakosa kupokea thawabu. Hakuna apeanaye katika ufalme itapotea.
Amen.
Hakuna atoaye katika ufalme inaweza hesabiwa imepotea.
Amen. Amen.
Yoyote atakayetoa, yoyote atakayefanya katika ufalme, atakayejitolea, hiyo nguvu haitaenda bure.
Amen. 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 Amen.
Kijana, hautazeeka, utafikisha miaka 70, watu watakuona kijana tu, maana kuna nguvu, kuna siri katika kutumikia Bwana.
Amen. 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 Amen.
Ile miaka niko nayo, bado mimi ningali kijana.
Amen.
Hata nitakapozeeka nikuwe na mvi, watu hawataelewa, maana nguvu zangu zimehifadhika katika ufalme, zimehifadhiwa katika ufalme. Nami nakutangazia leo, nasikia nikutabirie leo, hiyo haitaenda bure. Hiyo kujitolea yako haitaenda bure. Huyu Yesu anayeponya watu bila dawa atakupatia nguvu bila dawa, atakupatia uzima bila dawa, atakupatia afya bila dawa, atakufanikisha. Chukua nguvu hiyo hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu ambao huwa kazi yao ni kudanganya wengine, huwa kazi yao ni kukaa na kushambulia ufalme. But let me tell you something, that kingdom hakuna siku imeshakuwa defeated, lakini kila wakati kingdom inashinda, inashinda.
Amen.
Na mimi natangaza itakushindania.
Amen.
Kama yenyewe ni kushinda, hata itakushindania. Kama yenyewe ni kufanikiwa, hata wewe utafanikiwa. Hautatumikia hii kingdom na ubaki mtu wa kawaida. Ninatangaza kwa anga yako ya kwamba maisha yako, waliokuona wakatema mate chini watakuona wameze mate, waliokuona wakaamua vita nawe watakuona wakuulize siri ni nini. Utawaambia siri ni katika ufalme, siri ni katika ufalme, siri ni katika ufalme. Wote walioingia kwake, anasema hakuna atakayeangamia, anasema hakuna atakayeangamia. Yeyote nimeshakwisha mkamata, anasema hakuna atakayemtoa mikononi mwangu. Ufalme ukikukamata, nasema ufalme wa Mungu ukikukamata, ukikushika, ufalme huu ukikushika, watajaribu wakuangushe, hautaanguka. Watajaribu wakukwaze, hautakwazika. Watajaribu wakuvunje moyo, hautavunjika moyo. Watajaribu wakuvunje moyo, hautavunjika moyo. Maana ufalme umeshikana nao. Yeyote atakayeshikana ufalme leo, ufalme hautamwangusha, ufalme utamwachilia. Watakapokuja maadui kinyume na maisha yako, kinyume na kazi yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na kazi yako, kinyume na biashara yako, kinyume na unakofanya kazi, Ufalme utakushikilia, ufalme utakupa kibali, ufalme utakushikilia, ufalme utakupa kibali. Wacha wanaopigana na wewe wapambane na ufalme, ni masaa yao, wao ni kazi yao. Walipigana na ufalme tangu mwanzoni, walipigana na Yesu hawakumshinda. Na mimi natangaza hata wewe hawatakushinda. Ufalme uliomshikilia Yesu, ufalme uliomshikilia Yesu utakushikilia na wewe, utakushikilia. Mama utashikiliwa, mzee utashikiliwa, kijana utashikiliwa. Ufalme ukikushika, wanapambana sana watu wa dunia, watu wa mataifa. Ni kazi yao kupigana vita, ni kazi yao kushindana, lakini nimekuja nikwambie hawatakushinda.
Amen. Amen.
Wacha wapigane, ni kazi yao hiyo, but the kingdom imekushika, imekushikilia.
Amen. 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 Amen.
Hata wakikushusha kaburini, ufalme utakuinua kutoka kwa wafu.
Amen. Amen. Amen.
Sio wewe wa kwanza.
Amen.
Ufalme ubahatishi, ni kazi ya ufalme kuinua watu.
Amen. Amen.
Unainuanga kutoka wanyonge, kutoka chini mavumbini hadi kuketisha na ufalme.
Amen. Amen. Amen.
Inatangaza waliokuona wakatema mate, wakasema ufai.
Amen. Amen.
Wengine ni ndugu zako, wengine ni dada zako.
Amen. Amen.
Wao wanajua hiyo. We are serving mighty God, supreme God.
Amen. Amen.
Sijui nikwambiaje uelewe. Nasikia nikutangazie.